Bila shaka moja kati ya habari kubwa leo ni kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz, na tunaona Trump akiwa na furaha kubwa sana.
Naam, kwa sababu tunajua character ya Trump ni mtu ambaye anapenda maujiko, anapenda sifa.
Unahisi ni kwa nini?
Kwa hiyo anapoachieve kitu huwa anapenda ajisifie. Nakumbuka GPS tulichambua alipotoa ile speech kwenye UN, akawa anaambia mimi nimepambana, nimemaliza migogoro kadhaa UN, hata kunipigia simu tu kuniambia asante, oh, hongera. Kwa hiyo ni mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo anapoachieve kitu kama hichi kinakuwa kinampa furaha, especially aina ya pressure ambayo anakutana nayo, kwa sababu kuna watu wengi ambao ni viongozi na watu mashauri ndani ya Marekani ambao hawaungi mkono hivi vita. Kwa hiyo hichi at least kinampa nafasi yeye ya hueni na inampa furaha.
Sasa unaonaje kwamba lengo halisi la Israel pamoja na Marekani kuishambulia Iran halikuwa hili la Strait of Hormuz. Hili lilikuja kuibuka tu kama moja ya njia ya kujilinda na kulipiza kwa kushambuliwa kutoka Iran, lakini hili ndo limekuwa kubwa zaidi katika zile listi za mafanikio za Trump bana.
Yes, kwa sababu nilisema kwamba Iran amekuwa anajipanga na vita hivi kwa zaidi ya miaka 40. Alijua ni swala la when not if, kwamba ni lini na sio kama itatokea. Kwa hiyo walijua na walipanga karata zao vizuri sana, na so far Iran wanastahiki sifa kwa sababu walijua kwamba watashambuliwa, walijua viongozi wao watauawa, walijua aina ya nguvu watakayokutana nayo, na wakadevise plan ya kuweza kukabiliana na hiyo, pamoja na viongozi wao wengi sana kuuawa, lakini hatujaona kupungukiwa kwenye functionality zao za kijeshi. Wana standard operating procedure zao zimekuwa very effective. Kwa hiyo waliandaa karata za siri ambazo nadhani watu wengi hawakuzitegemea, na ninaamini bado wanazo zingine, mfano kama Bab el Mandeb. Bab el Mandeb iko chini ya watu wao ambao ni Houthi. Hiyo karata hiyo bado hawajaicheza. Kwa hiyo karata ya Hormuz wameitumia kwa ubora sana na imelipa. Hiyo ndio imekuwa chungu iliyosababisha Marekani, Israeli wasitishe hivi vita, pamoja na kwamba ukisikia kama juzi kiongozi mkuu wa Iran alisema tunajua muliomba ceasefire ili mureplenish silaha zenu, stockpile yenu. Kwa hiyo inaaminika kwamba moja ya sababu ya ceasefire ni kureplenish, lakini pia kumekuwa kuna pressure ya nchi nyingi za nje kasoro, yani ukiacha Marekani na Israeli, nchi nyingi za Ulaya ikiwepo washirika wao wa NATO na nyingi zimekuwa zikipressure Marekani na Israeli, lakini especially Marekani kusitisha hivi vita kwa sababu ya mfumuko wa bei ya uchumi, lakini kuna mifumuko mingine ambayo watu hawajui. Mfano kuna mbolea, kuna ishu ya helium ambayo ni muhimu sana kwenye mambo ya kiafya pia, hilo jambo hilo watu hawajalijua. Kuna ishu ya copper na aluminium ambayo pia watu especially aluminium watu pia hawalifahamu. Kwa hiyo kuna pressure nyingi ambazo zimetoka katika nchi zingine zimemwangukia Marekani. Kwa hiyo Iran kutumia karata yake ya Hormuz kaitumia vizuri sana, na naweza nikampa sifa kwa sababu kwanza amekuwa na msimamo. Cha pili alikuwa na uwezo wa kufanya negotiation ya maslahi yake yeye binafsi, lakini waliongea mwanzo na aka-include Lebanon. Alivyoona kwamba Lebanon bado inaendelea kushambuliwa na Israeli, akasitisha ile ceasefire, ikabidi wakae tena wa include Lebanon. Kwa hiyo hii karata ya Hormuz hii wameitumia kwa kiwango cha juu sana, na pia tuzingatie so far wamepigana kama siku 35, lakini wao wamewekewa vikwazo zaidi ya miaka 40. Sasa ukiangalia dunia imewekewa vikwazo kwa siku 35, lakini dunia nzima imesheki, hata huku kwetu bei zimepanda mafuta, lakini wao wameweza kuwekewa vikwazo kwa miaka 40, lakini bado wameweza kufanya makubwa kama tuliyoyaona. Kwa hiyo inaonyesha ni kama taifa ni taifa ambalo lina mikakati na liko vizuri na imara kiasi gani, lakini at the same time tukumbuke kwamba Cuba yuko chini ya vikwazo, amewekewa blockade na Marekani, mafuta yasiende kwake. So ukiangalia inakupa kuambia kwamba Iran ameitumia vipi kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu kiasi gani karata ya Strait of Hormuz. Nadhani walikuwa hawajajipanga kwa hilo.
Sasa tunaona kwamba siku zinayoyoma. Tarehe 21 ndo ile zile wiki mbili za ceasefire katika hii vita inaenda kuisha. Unahisi vita vitarudi tena? Maanake kumekuwa kuna story Israel wanasema tupo tayari kulianzisha tena. Unahisi kwamba vita vinarudi ama ndo vinaenda kuisha? Kwa sababu mazungumzo pia, Trump jana alisema weekend hii wanakutana tena kwa mazungumzo ya pili, ambapo ya mara ya kwanza yalimalizika pasipo kukubaliana.
Yaani kwa mimi ambaye nimekuwa nafuatilia hivi vitu muda mrefu na geopolitics na game kama hizo, kauli mimi huwa hazini zipi uzito sana. Mfano kama Israeli kusema iko tayari kulianzisha tena, Marekani kashasema atairudisha Irani kuwa kwenye nchi ile ya Stone Age na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila nchi inajimwambafai, Iran inajimwambafai, Israeli inajimwambafai, Marekani inajimwambafai, lakini tunatakiwa sasa tuje tuangalie kwenye indicators, ndio zitatupa uhalisia wa mambo ukoje. Kwanza, sijui kama mwenzangu umekutana na kauli ya Iran kuhusu kufunguliwa kwa Strait of Hormuz. Kama umenotice tangia migogoro imeanza, anachokisema Trump au Marekani, Iran mara nyingi anakanusha au kutoa kauli tofauti na hiyo. Kwa hiyo so far mimi nimekutana na kauli ya Trump akisema imefunguliwa na vitu kama hivyo, lakini pia ameitoa kwa heshima. Kama unamjua Trump this time, tamko hili amelitoa kiheshima, tofauti na ile kuonesha ubabe na nini na nini. So it's something ambayo ina indicate kwamba kuna maongezi ambayo yalikuwa ni mazito, lakini pia ana acknowledge, na several times tushamsikia ana acknowledge uwezo wa Iran. Kwa hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna taarifa kwamba Marekani imeiomba China na Urusi wasimpe silaha, wasimresupply Iran. If that is the case, then tutegemee vita vitaendelea, kwa sababu Iran asipokuwa resupplied na wao wakawa resupplied, then tutegemee, kwa sababu kutakuwa kuna tip of balance of power. Lakini kama kutakuwa kuna supply ya kutoka Mchina na Iran, Mchina na Urusi, then tutegemee kwamba huenda ikapelekea vita visirudi kirahisi, au ikirudi ngoma ikaendelea ikawa iko balanced as usual. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie. Nasubiri kusikia kauli. Nimeona baadhi ya kauli ambazo sijaweza kuzi analyze vizuri kwamba Iran wamesema commercial shippings ndo zimeruhusiwa zipite, lakini katika kauli ya Trump pia amesema kwamba blockade imeruhusu kasoro kwa Iran, ile blockade bado iko active dhidi ya Iran. Sasa kwa hiyo hapo yes, kwa hiyo hapo ukiangalia na Iran anasema wameruhusu kwa sababu ya commercial ships.
Yeah, ipo, yeah.
Kwa hiyo hapo inabidi tuweke nukta kidogo, the more information tutakazokuwa tunazipata. Hii taarifa ya kufungula Strait of Hormuz ina muda gani wewe katika kufuatilia kwako?
Very latest, Bwana Masubi, sio?
Official.
Yani ndio breaking sasa hivi.
Yes.
Official.
Yes, kwa hiyo inapokuwa taarifa kama hii inabidi tuipe muda kidogo tusikie other parties, especially kwenye upande wa Iran. Mimi nasubiri nisikie taarifa rasmi ya upande wa Iran wanasemaje, kwa sababu hivi vita, kitu ambacho nimenotice, anachosema Iran, anachosema Marekani na Trump ni tofauti na tunachokutana na upande wa pili. Kwa hiyo nasubiri nione taarifa rasmi ambayo itatoka upande wa Iran ili tuweze, lakini there is a, yani bado iko open. Huwa anasema hivi vita Marekani na Israeli wanavipigana pamoja, lakini kila mtu ana malengo yake tofauti. Israeli ana malengo tofauti kwenye hivi vita na Marekani ana malengo tofauti kwenye hivi vita. Kwa hiyo ni advantage kwa Mwisraeli vita kuendelea, lakini kwa Marekani na washirika wake wa duniani sio advantage kwake. Kwa hiyo tusubiri tuone build up itakuwaje, especially kwenye inajulikana kwamba CSR ya Iran inatoka kwa China na Mrusi. Intelligence, surveillance na reconnaissance so far inatoka kwa hao. Kwa hiyo as long as wataendelea kumsupply hiyo, then vita vinaweza vikaendelea. Kwa hiyo kuna lot of nani na kuna kauli nadhani umekutana nao ndani ya siku mbili hizi ambayo imetoka Urusi wakisema kwamba wanaitumia hii ceasefire kama kujiandaa na ground invasion dhidi ya Iran.
So
Sijui kama umekutana na taarifa hizo. Kwa hiyo wameweza kunotice movement ya troop ya Marekani during this ceasefire, jinsi zinavyo move, zinaashiria ground invasion, kitu ambacho mimi binafsi natabiri itakuwa ni disaster.
So endgame ya Trump ikoje hapa? Anamalizaje hii vita?
Analysis yangu ni kwamba Trump hajui anaimalizaje, kwa sababu hajui kwanza kaingiaje. Yeye ni mtu ambaye tangia mwanzo ukifuatilia, kama unakumbuka, kuna muda alimtupia lawama Hegseth kwamba wewe ndio ulikuja ukaniambia hii kwamba tutafanya wiki moja mbili tatu, tukimuua Khamenei na nini na nini itakuwa imeisha. Kwa hiyo walimhadaa jinsi ya kwamba hivi vita vitakuwa vifupi, maybe hata vifupi kuliko vile 12 day war. Akaambiwa tuna target, tuna uwezo wa kumuua Khamenei, tunaweza kuoa viongozi wao wa juu wa mwanzo, tukishamaliza hivi then kutakuwa tuta pump regime change, raia wa revolt dhidi waasi dhidi ya serikali. Na Trump mwenyewe amethibitisha kwamba wao walitoa silaha katika kipindi kile cha maandamano makubwa ndani ya Iran, walithibitisha wametoa. So their game plan originally, alichoambiwa yeye kutokana na kauli zake yeye mwenyewe pamoja na baadhi ya viongozi wake katika serikali yake na ikiwepo ma CIA directors na wengine, the original game was tuue viongozi wa juu wa Iran, then to push huku chini raia wa revolt. Wali expect kwamba mafanikio kwa kiasi fulani walioyapata katika ile revolt ya mwanzo ambayo tuliona Januari hapa ingeweza kufanikiwa iwapo viongozi wa juu kama Khamenei na viongozi wengine wa juu kabisa wa Iran watauawa. Lakini tulichokiona imekuwa totally opposite, especially one of the biggest strategic mistake ambazo walizifanya ni kumuua Khamenei, kwa sababu Khamenei kwa sisi ambao tuko dunia ya mbali tunamjua Khamenei kupitia lensi ya CNN, BBC na hizi Western media, lakini ukidig deeper utakuja kugundua kwamba alikuwa na uhusiano mzuri kwanza na revolutionary wengi sana wa Afrika, kina Sankara, kina Mandela, umeona Malcolm X na watu wengine wengine. Kwa hiyo alikuwa na uhusiano mzuri, ila ndani ya Irani peke yake alikuwa anapendwa sana, especially na wanawake. Literacy rate ya wanawake chini yake imeongezeka sana hivi. Unajua Iran kuna wasomi wa kike wengi kushinda wasomi wa kike Marekani. Kwa hiyo baada ya kumuua pale, imepelekea hata mpasuko wowote ambao ulikuwepo ndani ya Irani umekuwa mkubwa, na tumeona juzi raia walijikusanya wakaenda kuzunguka baadhi ya maeneo ya kiraia, let's say kama nani za nishati zile, as human shield kuzuia Marekani asishambulie. Kwa hiyo one of the biggest mistake ni kwamba ni kumuua yule, imepelekea raia wawe na mshikamano na nchi yao, japokuwa kuna baadhi ya vitu hawakubaliani navyo. Kwa hiyo Trump mwanzo aliambiwa kwamba tukimuua Khamenei na viongozi wa juu then tutapush huku chini watu wa revolt, imefeli, na ndio maana sasa hivi hawaongelei tena revolt nani jeshi, lakini wakati inaanza aliwaambia this is the golden opportunity once in a lifetime, yani anawaambia wa Iran ndo fursa pekee mtakayoipata kuangusha uongozi huo lakini imefeli. So Trump yeye kuhusu kwamba anafanyaje hajui, so far anachomokaje. The AIPAC, the Israel lobby ndani pale imemkamata kiasi kwamba hana jinsi ya kufanya, lakini pia kuna internal na external pressure. Kwa hiyo yeye hajui, kwa mtazamo wangu mimi hajui ambacho anakifanyaje. Ndio maana unakuta kila siku kauli zake zimekuwa inconsistent. Leo anakwambia Wairan wanataka niongoze nchi yao, kesho anakwambia niko tayari kuongoza Hormuz kati yangu mimi na Ayatollah, kesho anakwambia hivi. Yani kwa hiyo unakuta kuna migongano, na yeye ukisikia kauli yake inapishana na Hegseth, ukimsikiza Hegseth inapishana na Michael Rubio. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kwamba they had no game plan. Tofauti ukiangalia build up ya Venezuela, wote they were on the same page. Angalia ile operation tangia wanaanza kuipa pressure, blockade nini, wote they were on the same page. Ila kwenye hili ukiangalia utakuta kuna mipasuko kati yao, which means they did not know all the expectation were very different.
Sma, nashukuru sana bana. Nikutakie jioni njema ise. Tutawasiliana tena baadaye.
Okay, poa poa mwana, pamoja sana wanaisen, tuko pamoja sana.
Okay, sawa, pamoja. Sawa. So umemsikiza DJ Sma hapo.
Na kuna vingi vinaendelea hapa. Kimojawapo ni kauli nyingine tena kutoka kwa Rais Donald Trump ambapo anasema kuwa Iran imekubali kutofunga tena mlango wa Hormuz kamwe. Hatutatumika tena kama silaha dhidi ya dunia, ameongeza Trump katika chapisho jingine kwenye Truth Social. Leo Trump bana Masubi, leo ni mwendo wa kuandika tu,
Ya, unavyokuwa uko excited ni kawaida, una type afu kuna vitu unagundua mbona kama kuna hichi nimekisahau.
au sio?
So hiyo hali nadhani unaifahamu.
Yeah.
Ya, tunakutana nayo, yani ukishakuwa una shauku, yani kuna vitu anasahau. Mfano mwanzo ametoa kama alivyosema ndugu yetu, ametoa ile ya heshima sana kwamba Iran, nikasema hawezi akaiacha, lazima aweke ile element ya kuonesha ukubwa wake. Yani Trump hawezi akaongea bila kuonyesha ukubwa wa Marekani. Yule ni nationalist, umeona, bila kusifia, kujimwagia minyama.
Yeah.
Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa ni kama imeonyesha Iran ndo ana nguvu. Sasa isingebaki hivyo. Kwa hiyo amerudi tena, lazima wapige NATO kwanza kwamba wao si chochote si lolote, maguvu ya Marekani hapo pale kaifanya. Sasa hivi anarudi kwamba hawatofunga. Kwanza akarudi na mines. We Trump, hizo mines nyie mnatoaje kwa msaada wakati wa Iran wamesema hamna meli ya kijeshi inayotakiwa kusogea? Kwa hiyo hizi kauli huwa tunaziona, na walijaribu kile kipindi kusogeza meli, wakasema meli imepita. Unaona information zao. Baadaye wa Iran ikabidi watoe counter information wa kuonesha kwamba ile meli zilisogea, zikaambiwa zirudi, baadaye zikaogopa. Na zile ni destroyer, unavyoongelea Arleigh Burke destroyer moja, yani zilikuwa mbili, ila moja ni Arleigh Burke class destroyer, meli ambayo tunafahamu ni meli ya kivita ambayo imekuwa armed na makombora yale Sea Sparrow, lakini pia ina yale makombora ya Tomahawk. Arleigh Burke moja huwa inakuwa ina zile vertical launch tubes, ama tunasema vile visanduku vya kufyatulia makombora ambako ndani yake kunakuwa kuna makombora ya Tomahawk, ndio zimetengenezwa hivi.